Hili la kuleta sekta binafsi kwenye utendaji kazi wa TRC, serikali tumewekeza pesa nyingi sana kwenye miundombinu hii ya SGR, na tayari njia imekamilika kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, na tayari abiria wanafurahi sana sasa hivi. Kila mtu ukizungumza SGR anakuambia SGR, yani ndio mpango mzima sasa hivi. Kwa vile mimi nashukuru sana na mwito umekuwa mkubwa. Watu sasa hivi kwa Dodoma ni SGR peke yake. Sasa ili usafiri huu uendelevu, lazima tuitishe sekta binafsi. Lazima tufanye open access. Maana yake tuingize wadau wengi waweze kuleta mabehewa yao, waweze kuleta vichwa vyao ili waweze kufanya huo usafiri. Tunataka saa 24 treni na mabehewa iwe yanapita kwenye njia yetu. Sio leo ikifika saa 5 hakuna tena train mpaka siku ya pili saa 11. Si sahihi. Investment ile lazima irejeshwe, na itarejeshwa tu kama kweli tutaingiza sekta binafsi, hasa kwenye mizigo. Kwenye abiria mara nyingi inakuwa ni huduma, lakini kwenye mizigo ndio kwenye biashara. Nafikiri tutakuja, tutakaa na viongozi wa TRC, tutalizungumza hili, tutasukuma sana tuhakikishe kwamba sekta binafsi, kama ni Watanzania, watu kutoka nje, fursa zipo, waje waekeze, wakanunue vichwa, wakanunue mabehewa, waanze kutoa mzigo kutoka Dar es Salaam kupeleka Dodoma.
Na
La kwanza. La pili, operation au uendeshaji wowote unatakiwa unafata kanuni za uendeshaji. TRC wote waliopewa huduma, kama wewe uko kwenye signal station au operating station, kama wewe ni mwendeshaji wa train, tufate kanuni za uendeshaji. Kanuni za uendeshaji pekee ndiyo zitatupa usalama wa treni yetu. Si uzoefu wa kuendesha, ni kanuni. Kuna kanuni, ukitaka kufika pale kwanza unatakiwa ufanye hichi, ufanye hichi, ufanye hichi. Procedure ziko wazi na pale zimeelezwa vizuri. Kwa vile naomba sana waliopata fursa ya kuendesha hizo treni, waliopata fursa ya kusimamia wafate taratibu na kanuni. Tukifata hivyo kutakuwa na zero accident kwenye treni yetu. Huko nakosikia duniani kunakuwa na zero accident, maana yake haitokei ajali kwa sababu watu wanafata kanuni na taratibu. Elimu alionao madereva wetu na wale haina tofauti, lakini nalofuata pale watu wanafuata kanuni, taratibu na miongozo. Miongozo imetayarishwa, kanuni zipo, kwa vile madereva wasimamizi wafate kanuni na taratibu, na tukifanya hivyo reli ile itatembea bila kuwa na ajali na itatembea kwa muda mrefu na itadumu muda mrefu.